Sisi kama bodi ya maziwa ni wadau katika sekta ya afya. Inawezekana ni wadau kupitia mlango wa nyuma, kupitia lishe, sisi ni wadau wenu. Na moja ambayo mambo ambayo tunafanya katika kuhamasisha Watanzania katika utumiaji wa maziwa ni pamoja na kuzifikia taasisi. Na hospitali tunadhani ni eneo muhimu sana, ni taasisi muhimu sana ambapo wananchi wetu wanaweza wakahamasishwa, lakini tunapowahamasisha ni vizuri sasa bidhaa hii waikute. Kwa labda mimi nitoe changamoto, tuna wadau wengi wanaosindika maziwa hapa Mwanza na hata sasa tumetoka viwandani kwenye kiwanda kimojawapo. Nadhani kuna haja ya kuwasiliana na kiwanda kimojawapo, kama anaweza akaja akaweka friji lake pembeni ya mazingira ya hospitali hapa, badala ya akitoka anahitaji akutane na maji tu au vinywaji vingine, kukiwa pia na maziwa, nadhani ni eneo muhimu sana. Kwa labda tuliache kama changamoto kwa uongozi wa hospitali.
Bado tunaona namba kubwa ya watoto ambao wana udumavu au wana madhara yanayoambatana na kutopata lishe sahihi katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutembelewa na bodi hii kama sehemu ya awareness, na sisi kama uongozi wa hospitali au watumishi wa Nyamagana tunaichukulia hii kama sehemu ya changamoto au kuibua ufahamu wetu na elimu yetu kwa jamii ili iweze kutambua umuhimu wa kiungo hiki muhimu katika lishe ya kila siku.
Changamoto ilikuwa inanifanya nisinywe maziwa mara kwa mara kwa sababu ya upatikanaji wa maziwa. Unajua ng'ombe huku sio wengi, ni wachache. Kwa sasa hivi kama atakuwa karibu haya na bei yake itakuwa sio kubwa, kwa tunanunua tunatumia. Kwa tujue gharama yake ni shilingi ngapi kikopo kimoja, kama ni bei zetu za Kitanzania hizi tatumia kwa familia yangu.
Kupitia maziwa ya leo nimekuja kutugawia wagonjwa. Yatanihamasisha kuendelea kuwa natumia. Nitapoanza kuyanywa leo, nitahamasisha kuendelea kuyatumia kwa sababu nilikuwa situmii maziwa kwa sababu ya gharama.